William Ruto and Kithure Kindiki and the entire administration of Kenya Kwanza government, it is crystal clear that you fear Rigathi Gachagua, former deputy president of this republic. You fear him. I'm not supporting Gachagua, but politically saying you fear Gachagua. It cannot be Gachagua is the agenda. Since ametoka mamlakani, you impeached him, akaenda nyumbani. Why is he becoming the topic? Every funeral you go, every political gathering you go, all the people you meet anywhere, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua is the topic. Politically, it means he's giving you sleepless nights. You guys, you are not sleeping. Mumeshindwa kupenetrate Mount Kenya. Ruto alienda kumwona Uhuru Kenyatta Ichaweri. It seems that after even when they shared, they agreed on something, it is not working. Ruto went ahead to appoint former rejects like Kabogo, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe to his administration. Bado watu wa mlima wanasema sisi hatutambui hao jamaa, hatuelewi Uhuru Kenyatta, tunamwelewa Rigathi Gachagua. Politically, Gachagua is very, very strong. And earlier I said Rigathi Gachagua will bring this government down because of the numbers he controls from the Mount Kenya. Watu wenye wanatusi Gachagua ni watu wako nje ya Mount Kenya, more especially from the Luo community. But practically saying, Rigathi Gachagua has control in Mount Kenya. Kithure Kindiki hajaleta matunda William Ruto alikuwa na expect. That's why he went ahead to waste three positions awarding people to Mount Kenya again. Aone kama atareclaim hiyo support, lakini bado imeshindikana. What am I saying? Ruto is not even assured of Odinga support come 2027. The only option yenye imebaki kwa hii serikali, abduct people who criticizes this government. Just abduct them so that you create fear in them. You delay IEBC, mkuje kuextend your term because there is no IEBC in the office. There were no enough preparations for the next elections, the 2027 elections. So technically, you delay IEBC, but deliberate. Alafu then mkuje kusema mtishie vijana waogope so that you extend your term. Sisi tunawaonea 18. That tactic will not work. It won't work. Instead, it will bring war. Ukikataa kubuni IEBC, if you refuse to constitute the IEBC, you are going to bring war in this country. Hatutakubali matokeo ya uchaguzi. Watu watakataa, sababu hawatakubali kukandamizwa na wewe tena, Ruto. So stop lying, stop cheating yourselves. The advisors giving Ruto the advice, akina Sudi Oscar, akina Kamketi, sijui ni Kamkateti ama ni Kamteti, sijui jina gani hilo, huyo jamaa kutoka Baringo, akina huyu jamaa kutoka Luhyaland, huyu Waluke, eh? Ndio wana advise William, eh? Mpaka wengine wanasema hakuna abductions, sijui nini hizo mapiari. Wachana hiyo story bana. Wewe delay uchaguzi, wewe fanya venye unataka, lakini kizazi, the generation you are leading ni generation inaona mbele kuliko hata your administration. Nilifurahia venye huyu kijana Salasya, huyu MP kutoka Mumias East, watu wa Mumias mchague tena Salasya Peter. Huyo kijana anaongea lugha ya wananchi. Eh? Waziri wako hakuna hata mmoja anaelewa chenye anafanya. Wanafaa kwenda wote orientation ndio warudi kazini. Hakuna. The confused government, eh? Clueless government, agendaless government.
A government that does not understand leadership and governance. Very, very funny. Ni miaka 2, miaka 2. Ruto utafanya nini miaka 2? Eh? Kwanza venye nimesikia vijana wamepatikana sababu mmeogopa. Ile maandamano ilikuwa imepangwa Kenya hii na bado sababu ya matamshi ya kina Oscar Sudi watu watarudi kwa uwanja.
You see, when Ruto was taking Kindiki during swearing in of Kindiki, he gave a statement to the nation and said that he has been a lone ranger, a lone voice, talking about what this government has done. Now he has a helper who will tell people what this government has done. Let me ask you, since Kindiki took over the office, umesikia huyu jamaa akiongea? Jamaa amenyamaza. He has realized there is nothing to talk about the regime. Nothing, nothing, nothing to talk. Because we talk about abductions, the daily abductions, the daily killings. Yani Kenya, yani kama kupite siku moja, kama hakuna mwili ya kijana imeokotwa mahali ama imekuwa imepatikana kwa mochari fulani, my friend, it's a miracle. Mili zinapatikana, unasikia disappearance, then mwili imepatikana Mwiki, mwili imepatikana wapi, mwili imepatikana. Pia vijana wadogo sana, hao wenye wanapotea. Hao wengine wamama kesho, they are preparing for demonstration. Tomorrow, all women are preparing for demonstrations to cry for their children, to cry for their children, because of the man who took the sword to protect their children is the man mwenye anawahangaisha. I have seen even the news from the Al Jazeera saying that even cartoonists in Kenya wote wanakuwa abducted na wanapotea. You know that is the legacy that President Ruto is leaving for this country. Afadhali huyu jamaa angeharibu economy kabisa ikuwe kama ile ya Zimbabwe kwenye unaenda na wheelbarrow imejaa pesa kununua mkate. Afadhali angeharibu kabisa, kwa sababu so far ameharibu mashule kabisa, ameharibu hospitali, ameharibu kila kitu, my friend. So, saa hizi shule zinafunguliwa. Hao wenye wanaenda grade 9, if a teacher can tell you the truth, the head teachers, there are no classes, there is nothing. Now wamekuwa threatened. At any teacher mwenye atasema hakuna madarasa ama hakuna facilities za grade 9, my friend, anaenda nyumbani. They have been threatened. Kama ni housing projects, a very big scam. Let me tell you the truth, a very big scam. Hizi housing project, enda hapa Thika na Ruiru na anywhere else, usikie hizi housing project zinaenda until sijui 14th floor. Nimefanya my research. Then first floor from ground floor to 7th floor ni za contractor. Yeye ndiye anauza, contractor yeye ndiye anauza mwenyewe. Na zinauzwa cash. Pesa ambazo it's a public land, imetumia taxpayers money, inauzwa cash na contractor. From the 8th floor to the 14th floor, hiyo ndio mnaambiwa sasa mnalipa na installment. Na installment yenyewe, my friend, it's not even affordable. It's not affordable, my friend. Ya serikali imekosa mwelekeo kabisa. If you look at Ruto's government right now, wenye alikuwa anaambia mtajua hamjui, 59% is made up of Azimio. Alienda kutafuta watu wa Azimio and still there's nothing happening with that government because he is the problem. I love what Edwin Sifuna has told him. You know, Edwin Sifuna is the Secretary General of ODM. And ODM is led by Baba. What Raila cannot tell Ruto on the face is what Edwin Sifuna has told Ruto. That urukaruke, uende chini, akina Oscar Sudi wa threaten Kenya, akina Kamket wa threaten Kenya, my friend, 2027, I'm sure there is no normal Kenyan we risk voting Ruto again. Aende aongeze term hapo, alafu hizo abduction na killings ziendelee, my friend, you don't know if next will be your kid. Ati mtu ananyamaza kidogo hivi, unasikia what is happening? Kwa nini huongei? Are you safe? In our own country.